Yanga ya Januari 13, pengine hii ni tarehe ya bahati sana kwa mabingwa wapya wa Kombe la Mapinduzi Yanga, ikiwa ni mara ya pili tangu kuanzishwa kwa kombe hili. Jana nilisema hapa kwamba tarehe 13 Januari mwaka 1975 Yanga walivua Simba ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati kwenye uwanja huo huo wa Amani mjini Unguja. Ushindi huu pia ni nguvu mpya kwa Yanga kujivua unyonge mbele ya Simba wanapokutana Zanzibar, kwani hii ndio mara ya pili kupata ushindi. Hii inakuwa mechi ya tatu kwa miamba hawa kuamuliwa kwa mikwaju ya penalti kwenye mechi ya uwanja huo kama ilivyokuwa mwaka 1992 pamoja na 2017. Ama kwa hakika imekuwa ubingwa wa jasho na damu, kwani hii ilikuwa ni fainali yake ya kiuchezaji. Ilijaa ubabe na nguvu nyingi, huku msisimko wa mechi yenyewe ukiwa ni wa juu sana, wote kwa mapambano kuanzia wachezaji hadi watazamaji wa mashabiki wa pande zote mbili popote walipokuwa kufuatilia kupitia Azam TV, lakini pia hata walikuwa uwanjani. Mimi sio kocha, japokuwa nilicheza mpira, kwa hiyo siku zote najizuia kuzungumzia masuala ya kiufundi kwenye mchezo, nitabaki kutoa mtazamo wangu kwa ujumla tu. Hata hivyo, lazima nimpongeze kocha Cedric Kaze wa Yanga ambaye hili ni kombe lake la kwanza tangu atue Tanzania. Amefanikiwa kuonyesha uwezo wake mkubwa kimbinu kwa bana wapinzani na kujenga uimara safu ya ulinzi. Hili linakuwa ni pigo kwa Simba mara baada ya kuachana na kocha Sven Vandenbroeck ambaye kwa muda wote anapokuwa na Simba walichukua makombe yote ya ndani walioshiriki. Kongole mabingwa wapya wa Mapinduzi. Hii ni kongole maalum kutoka hapa Dream Online TV, na kwa hakika pia iwafikie wananchi popote pale ambako wapo. Mimi naitwa Kevin Novat na hii ni Dream Online TV. Karibu sasa kwenye uchambuzi wa mambo yapatayo 10 kuanzia la kwanza mpaka la mwisho la 10 ambayo yameandikwa na Ali Kamwe, moja kati ya football pundit hapa nchini Tanzania na wachambuzi ambao kwa kiasi kikubwa wako vizuri. Mambo 10 ambayo niliyaona na kuyashuhudia kwa jicho la Ali Kamwe. Jambo la kwanza, mechi ya kiume, mechi ya kibabe, mechi ya jasho na damu, dakika 90 ambazo zina foul 41. Bila shaka ilikuwa wa in Zanzibar kweli kweli. Hii ilikuwa ni vita ya Zanzibar, vita kubwa ikipigwa baina ya wale ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wako uwanjani, nazungumzia wachezaji na hata mbinu za makocha. Jambo la pili, presha ya mechi iliharibu utulivu wa wachezaji, ikaondoa kabisa mpango wa walimu. Mwisho wa siku ikawa ni dabi ya pira la piga ni kupige, na mwisho wa siku lilikwisha hivyo. Kwa dakika 90 unashuhudia moja ya pira ambalo kwa kiasi kikubwa litumia nguvu kubwa sana. Jambo la tatu, shikamoo Farouk Shikalo, heshima yake imerudi Jangwani, bonge moja la nyanda, si kwa bahati mbaya kuitoa ama kuweza kuitwa mikono mia mia. Mwamba imara mwenye uhakika wa kila penalti inayopigwa na Simba kila ilipopigwa, hata kama alikwenda maboya, ila tuachane na ile penalti ya Gadiel Michael bana, ile ilikuwa ni riski hata kwa mchezaji mwenyewe kwamba angeweza kupoteza, lakini pia ilipigwa bonge moja la penalti, ndio penalti pekee nadhani iliyomtesa sana Farouk Shikalo. Jambo la nne, Joash Onyango, what a performance. Babu kapiga kazi ya maana sana, ya maana tena maana sana. Simba ilikosa nguvu tu katika kwenda mbele, lakini Onyango alikuwa kwenye ubora mkubwa sana kwenye ulinzi. Bahati mbaya tu sana kwake, mikono ya Shikalo imeondoa sifa zake, kwa maana kwenye ile penalti aliyopiga kisa Farouk Shikalo akaweza kuiondoa. Jambo la tano, Makapu pamoja na Abdul Sheib Ninja kutokea Zanzibar, wanaume na shoka ama ni wanaume wa shoka hawa. Kwa dakika 90 Simba yenye Mugalu na Kagere imemaliza mechi bila shoot on target. Kama kuna uamuzi mgumu wa mbele ya viongozi wa Yanga kwa sasa ni kuwatoa kwa mkopo hawa wawili. Yaani kama kuna kitu kinafikiriwa kuhusu kuwatoa kwa mkopo, basi inawezekana huu kawa ndo wakati mgumu sana kwa Yanga kufikiria ni namna gani ya kuwatoa kwa mkopo kwa kiwango hicho alichokionyesha, ingali wanaweza kuwa mbadala wa wachezaji kadhaa ama wachezaji wengi sana kwa kipindi cha siku za hivi karibuni, bila ya Bakari Nondo Mwamnyeto, bila ya Lamine Moro, lakini Yanga ni ya moto sana kwa eneo hilo la nyuma, wala hakuonekana pengo lolote. Jambo la sita, Michael Sarpong, goal machine. Sitashangaa ule ukiwa ni mchezo wake wa mwisho ndani ya jezi ya Yanga. Hana alichokibakiza uwanjani, confidence yake haipo tena. Timu kubwa huwa inahitaji mchezaji mkubwa wa kuamua mechi kubwa. Sidhani kama Yanga wanaweza kujivunia hili kwa Sarpong ambaye kwa kiasi kikubwa nafasi mbili kabisa za wazi ambazo zilishuhudiwa Creating chances za maana kabisa, hasa kile kichwa ambacho kwa bahati mbaya tu Beno anakikuta kiko kwenye ubavu wake, lakini mimi nilifikiri iko ndani ya kamba. Jambo la saba, Francis Kahata Kachi kutoka Kenya, Nyambura. Mapinduzi Cup imetukumbusha thamani yake, thamani ya ule mguu wake wa kushoto. Alitembea kati kati ya viungo wa Yanga bila msaada wa Mzamiru Yassin wala Hassan Dilunga. Well done Kahata. Huyu ndio mchezaji bora wa mashindano ya Mapinduzi Cup. Licha ya Yanga kutoa kombe hilo, lakini yeye anafanikiwa kuwa mchezaji bora wa mashindano kwa kiwango bora kabisa ambacho alikionyesha. Jambo la nane, TK Master, kasi yake ni tishio kwa mabeki wengi. Ntibazonkiza alirejesha kujiamini katika kiwanja. Haruna Kizima na Fadhili Nonzi makatawala mechi. TK Master spidi zake kama digidigi, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kiwango bora licha ya kwamba alifanikiwa kudhibitiwa kwa kazi kubwa ambayo Joash Onyango aliamua kuivaa. Alimtuliza kichwani, alimtuliza miguuni na mwisho siku akatulia. Jambo la tisa, angalau viongozi wa Simba wamepata dakika 90 za kujua tofauti ya quality kwenye kikosi chao. Bila shaka pia wameshajua wapi pa kuanzia kwenye kujenga vikosi ama kikosi kipana cha kutikisa Afrika. Hii ni moja kati ya nyakati nzuri sana ambazo ni jambo la kujifunza na mengi ambayo ni ya kuangalia. Jambo la 10, japo si la mwisho, kuna la kumalizia hapo. Yule Tadeo Lwanga ni mtu hasa, pasi yake ina macho sana, alichokosa ni match fitness. Alitamani mechi ya akili, Yanga akampa mechi ya nguvu. Kasi ya mchezo ilikuwa kubwa kuliko hatua zake, akapotea mwishoni mwa mchezo, kama ulikuwa unamtazama vizuri kabla TANESCO hawajaamua kuyafanya hayo kwenye muda wa mapenalti. Lakini jambo la mwisho kabisa, NB, kumbe paka mapepe. Wengi wanauliza hivyo, kumbe paka ni mapepe? Kwa sababu wengi walifikiri inaweza kuwa kama vile ilivyokuwa, lakini haijawa. Yote haya ni utani tu, lakini mwisho wa siku pira limepigwa, pira piga ni kupige, tukishuhudia moja kati ya kazi kubwa kabisa ambayo ilifanyika, na kwa hakika ilikuwa ni kazi nzuri sana. Hongera wana Yanga, hongera wananchi, hongera kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuweza kuhakikisha mnarejesha heshima ambayo wameipoteza kwa miaka 3 bila ya kombe lolote lile. Niseme Yanga mwali kwa pwani kwa uwiano wa dakika 90. Nafikiri Yanga walistahili kuwa mabingwa. Waliweza kufika langoni kwa kupiga mashuti yaliyolenga goli 5 la Simba, tofauti na ilivyo kwa mnyama ambaye hakupiga hata shuti moja ambalo lilenga lango la Farouk Shikalo na mengine mbalimbali, lakini waliweza kugawana baadhi ya dakika za kutawala mchezo. Kuna muda Yanga waliuchukua mchezo, Simba nao kuna wakati waliweza kukaa na mpira. Nafikiri kwenye mita 25 za mwisho timu zote mbili hazikuonyesha umakini. Hicho ndicho kinawezekana kiliwaangusha. Naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine panapojaliwa na uhai. Kwa niaba ya Ali Kamwe, mimi ni seme haya nimewasilisha hapa moja kwa moja. Lipi kwako limekuvutia zaidi? Lipi kwako liliona? Unaweza ukaandika pia ukaliongezea yakawa hata 10, 15, hata 20. Karibu popote pale ulipo.